Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema hatari ya kuishi leo na kusahau kuishi kesho. Ni tafakari nzuri sana ambayo itakutoa mahali na kukusogeza mahali. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha. Hatari ya kuishi leo na kusahau kuishi kesho. Kuna hatari kubwa sana ya kuishi maisha bila kuona mbali. Unapoona leo pekee, maamuzi utakayoyafanya yatakuwa ni ya leo, na maamuzi ya leo ni maamuzi yasiyo na maono, na siku zote huandaa kesho yenye kilio. Ukiona leo tu na ukafurahia hiyo hali, uwe na uhakika utaambatana na watu wanaoona leo tu. Watu wanaoona leo tu huwa wanakuhimiza kupata raha ya sasa bila kujali gharama za baadaye. Biblia inatufundisha kitu kikubwa kwenye kile kitabu cha Mithali 18, Mithali 29:18 inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, au kwa lugha nyingine watu huangamia. Maono si ndoto tu, ni uwezo wa kuona matokeo kabla hayajatokea. Ni hekima ya kuchagua kinachokuumiza leo ili kikulinde kesho. Watu wasioona mbali huhangaika si kwa sababu hawakuwa na uwezo, bali kwa sababu walichagua urahisi wa sasa badala ya faida ya baadaye. Kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa chakula cha muda mfupi, akaushibisha mwili, lakini akaumiza kesho yake. Esau aliangalia leo, Esau hakuangalia mbali. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako unapoangalia leo, unaifanya kesho yako iwe ya kilio. Na siku zote unapoangalia leo, usemi wako wa kila siku utakuwa unaonyesha wapi unaelekea. Ukizungumza juu ya leo tu, moyo wako unafungwa na leo. Lakini ukijifunza kuzungumza kwa imani kwa habari ya kesho, maanake katika ulimwengu wa roho unajiandalia kesho iliyo bora. Vitu vya leo vikipewa muda mwingi huzaa migogoro mingi, na ndipo maisha yanapojaa maswali na machozi yasiyoweza kuelezeka. Lakini hekima ya Mungu hututaka tuwe na mtazamo wa kuangalia mbali. Kitabu cha Mhubiri 7:12 Biblia inasema hivi: kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye alionayo. Kwa hiyo ile hali ya kuona mbali ni hekima. Usipoona mbali, maanake umeangamiza maisha yako. Usiishi kwa hisia, ishi kwa maono.
Usifanye maamuzi ya haraka, fikiri kwanza kesho yako. Kilio cha kesho mara nyingi ni matokeo ya maamuzi ya leo. Kwa hiyo pata muda wa kumwomba Mungu akupe kuona mbali. Mungu akupe kukujalia kuvumilia. Kumbuka, Mungu huwapa amani wale wanaoandaa kesho yao kwa hekima ya Mungu. Hitimishe kwa namna hii. Maisha hayaharibiki kwa tukio moja kubwa, bali kwa maamuzi madogo madogo yasiyoona mbali. Kuona mbali si kipaji cha watu wachache, ni nidhamu ya kufikiri kabla ya kutenda. Kuona mbali ni kuchagua kinachokuumiza leo ili kikulinde kesho. Kila uamuzi wa leo una sauti ya kesho. Kila hatua ya sasa ina kivuli cha baadaye. Anaishi kwa raha ya muda mfupi huandaa machozi ya muda mrefu. Hekima ya kweli ni kuchagua maono badala ya kuishi kwa hisia. Nidhamu, hekima ya kweli ni kuishi kwa nidhamu badala ya pupa, na kusudi badala ya urahisi. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.